Mnayafahamu kwamba mamlaka hii iliundwa kwa sheria ya afya ya mimea sura ya 133 ya 2020 kwa kuunganisha iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu ukanda wa kitropiki yaani TPRI pamoja na kitengo cha afya ya mimea cha wizara PHS kilichokuwa chini ya Wizara ya Kilimo ili kuweka mfumo wa pamoja wa kisheria wa kusimamia na kudhibiti afya ya mimea, mazao, mimea na viuatilifu. Alifanya hivi ili kukidhi matakwa ya mikataba ya kimataifa ikiwemo International Plant Protection Convention ambayo Tanzania ilisaini mwaka 2005, lakini pia kukidhi matakwa ya kimasoko, masoko ya kikanda na kimataifa. Kwa hiyo huu utangulizi wa awali ningependa nisipitie sana, lakini tuko hapa kwa siku ya leo, siku maalum kabisa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa vifaa au vitendea kazi ikiwemo magari na pikipiki ambayo vyote vinaenda kuboresha utendaji wa kazi ya mamlaka ili kufikia au kuleta tija kama ilivyoelekezwa kwenye sheria na kanuni. Kwa hiyo niseme tu kwamba mamlaka tuko hapa kwa sababu ya mafanikio mbalimbali ambayo mamlaka tumepata. Nikianza na ukusanyaji wa mapato, mamlaka yetu katika kipindi cha mwaka wa fedha 22/23 ilikuwa imepanga kujikusanyia fedha shilingi bilioni 18 milioni 873 laki tatu themanini na nne na mia nne sitini na moja kutoka vyanzo mbalimbali, lakini hadi kufikia Juni 2024 mamlaka ilikuwa imekusanya bilioni 21 milioni 227 laki moja na kumi na nane na mia nne sitini, ambapo ni sawa na ongezeko la shilingi bilioni mbili laki milioni mia tatu hamsini na tano mia saba thelathini na tatu na mia tisa tisini na tisa, sawa na ongezeko la asilimia 112.4. Makusanyo hayo yaliweza sasa kwenda kuongeza kiasi cha government remittance, yani gawio serikalini, kutoka milioni 968 ambazo tulikuwa tumejikadiria mpaka kufikia bilioni 4.7. Na baada ya kuongezeka kwa bajeti ya makusanyo na ndani ya mamlaka na kuifanya mamlaka hii kupokea zawadi ya mshindi wa kwanza katika mashirika ya serikali yaliyofanya mabadiliko makubwa katika kipindi cha muda mfupi. Na fedha hizi ndio zimetumika kununua hivi vifaa, magari na pikipiki pamoja na vifaa vingine ambavyo leo hii mtashuhudia. Mimi naomba tujipigie makofi. Mamlaka pia imefanikiwa kutekeleza miradi ya maendeleo ya kuboresha ofisi na maabara, mazingira ya utendaji kazi na nyumba za kuishi watumishi ili kuboresha utendaji kazi na ufanisi katika kutoa huduma zetu. Lakini pia mamlaka imeshuhudia kuimarika kwa udhibiti wa ubora wa viuatilifu hadi kufikia kipindi cha mwaka 2023 imeweza kutoa vibali vipya na vya kuhuisha 9876 vya kuingiza viuatilifu, lakini pia imekagua maduka ya biashara na viuatilifu 1831, lakini pia tumeuisha maduka kuuisha viuatilifu 510 na imetoa vibali vya usajili wa vinyunyizi vya viuatilifu, the application equipment, mabomba na nini, 650. Aidha, TPHPA imeweza kusimamia matumizi ya viuatilifu mashambani kwa kutoa mafunzo kwa wakulima, wanyunyiziaji, wafanyabiashara na maafisa ugani wapatao 3549. Aidha, katika hatua za kudhibiti uwepo wa visumbufu, uwepo wa viuatilifu visivyo na ubora na kuhakikisha mlaji anapata bidhaa sahihi na stahiki kwa uendelevu wa kilimo na uzalishaji bora wa mazao, TPHPA imefanya pia ukaguzi wa kushtukiza katika mikoa yenye uzalishaji mkubwa wa mazao kama ifuatavyo: Mkoa wa Morogoro, idadi ya maduka 354, Mbeya maduka Morogoro maduka 427, Mbeya 17, Ruvuma 16, Iringa 13, Rukwa 3, Songwe 6, Njombe 3, Tabora 54, Shinyanga 25, Geita 41, Mwanza maduka 60, Simiyu 32, mkoa wa Mara maduka 28, kwa jumla ya maduka 725. Matokeo ya uchunguzi huu yalipelekea kuwafungulia kesi wafanyabiashara 19 ambao walikuwa wakifanya biashara ya viuatilifu bila kufuata taratibu na sheria za mamlaka. Lakini pia tumeshuhudia kuimarika kwa udhibiti wa milipuko ya visumbufu kama vile nzige, kwelea kwelea, viwavi jeshi vamizi, panya. TPHPA imefanya survey katika mikoa ya Singida, Shinyanga, Mwanza, Kilimanjaro na maeneo mengine na kufanya udhibiti mkubwa wa visumbufu vya mimea, na hiyo ndio ilitupelekea kupata tuzo ambazo nitaelezea baadaye ya mchango wetu katika kuimarisha masoko, lakini kuimarisha usalama wa chakula pamoja na utoshelevu wa chakula. Nadhani wengi mliosikia hotuba ya Mheshimiwa Rais akisema sasa hivi Tanzania tuna utoshelevu wa chakula wa asilimia 128, lakini huo utoshelevu wa chakula kuna mchango mkubwa sana kutoka kwenye mamlaka yetu. Kwa mfano ukiangalia tu udhibiti wa panya, kwenye panya mamlaka mwaka huu tulikuwa na mikoa 16 ilikuwa imevamiwa na panya, wilaya 54 ilikuwa zimevamiwa na panya, kata 540, vijiji 1395 na tukaweza kufanya udhibiti na kuokoa ekari 358,895 za mazao yakiwemo mahindi na kadhalika. Sasa hizi ekari ukiziingiza kwenye tani ya chakula ni kiasi kikubwa sana cha chakula kimeokolewa na mamlaka. Na mnajua ukiokoa mahindi tani hizi manake ndio tunapelekea kuwa na uzalishaji mzuri ambao tunaenda kufanya biashara na kwenda kuleta utoshelevu wa chakula. Lakini pia udhibiti wa ndege aina ya kwelea kwelea. Kwelea kwelea zaidi ya milioni 80 walikuwa wamevamia mazao katika halmashauri 28, na hii tunazungumzia skimu kubwa za mazao ya mpunga, kwa mfano Ruvu, Kilosa kule Mbeya, Mbarali, Kapunga, unaona, Igunga, Kishapu, kote huko tumefanya udhibiti na kuokoa tani za nafaka milioni 1, zaidi ya 1,100,000, unaona, ikiwemo mpunga, uwele na mtama ambazo Zingeweza kuathirika na ndege hao. Lakini pia viwavi jeshi walikuwa wamevamia ekari 207.5, na kwa hiyo tulifanya udhibiti na kuokoa zaidi ya tani 500 ya nafaka yakiwemo mahindi. Lakini pia nzige, kulikuwa na uvamizi wa nzige waliovamia jumla ya ekari 1340 katika wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, lakini pia baadaye wilaya ya Ikungi Singida kule. Kwa hiyo nako tulienda tukafanya udhibiti na tukaokoa mazao yale. Kwa hiyo mnaweza kuona mchango mkubwa wa mamlaka katika kuleta tija kilimo, lakini pia kuwezesha biashara ya masoko. Katika kuwezesha biashara ya masoko, mamlaka imeweza kuwezesha usafirishaji wa mazao ya kilimo kwenda nje kupitia ukaguzi ambao tunafanya mipakani. Kwa mfano mwaka 2020 21, 22 23 iliwezesha usafirishaji wa tani milioni 5 na laki 5 za mazao ambayo imeenda kuingizia Tanzania shilingi bilioni dola za Kimarekani bilioni 6.6 ambazo ni sawa na trilioni 15.6 kwenda kwenye masoko ya nje na ya kikanda. Na aidha, katika kipindi cha mwaka wa fedha 23/24 TPHPA pia imewezesha usafirishaji wa mazao kiasi cha tani milioni 3.5 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 3.5 sawa na ongezeko la asilimia 25.4. Pia hivi karibuni mmesikia kwamba mamlaka imetengeneza dozia ambazo zinawezesha kufunguliwa kwa masoko ya mazao 9 kwa nchi 14, na mauzo ya mazao haya yanaenda kuiingizia tena Tanzania dola za Marekani bilioni 3.5. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana wa mamlaka. Upatikanaji wa mazao yepi hayo na yanaenda kwenye nchi gani ipo kwenye taarifa hii. Lakini pia mashirikiano ya kikanda katika kutambua umuhimu wa soko la Afrika Mashariki, mamlaka imeshiriki katika kufanya pest risk analysis ya mazao matatu: mahindi, mpunga na maharage, hatua ambayo imewezesha upatikanaji wa miongozo ya pamoja ya ukaguzi wa mazao tajwa mipakani na hivyo kurahisisha biashara baina ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati na kanda zingine. Mamlaka pia imeendelea kufanya ukaguzi wa usafi wa afya ya mimea, imeweza kufanya ukaguzi wa afya ya mimea na mazao yote yanayoingizwa nchini na kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo mamlaka imeweza kutoa jumla ya vyeti 2158 vya usafi wa mazao, yani phytosanitary certificate pamoja na PIP import permit. Tumeweza kukagua shehena 2628 kutoka katika vituo vya mipakani na mimea yote kukidhi matakwa isipokuwa vipando vya miwa na miche ya matunda aina ya saponira ambavyo vilifunguliwa au katika karantini ya mimea na kuifanyia uchunguzi zaidi. Mamlaka imeweza kutoa vyeti vya usafi wa mimea 135,000 kwa mazao yanayosafirishwa nje ya nchi. Katika kufanya kazi zetu changamoto mbalimbali hazikosekani. Changamoto mojawapo ni upungufu wa vifaa vya kisasa vya maabara Aina ya uchambuzi wa ubora wa viuatilifu, lakini pia uhaba na uchakavu wa miundombinu ya mamlaka katika maabara, vitalu nyumba na sehemu ya kukagulia mipakani, lakini pia na upungufu wa rasilimali watu, kwani mahitaji ya rasilimali watu ni kwa mamlaka nzima ni 630, lakini tulionao sasa hivi ni watumishi 384. Kwa hiyo tuna upungufu kama watumishi 246, lakini pia upungufu wa vitendea kazi kama vile vyombo vya moto, ndege nyuki na kadhalika, na uhitaji mkubwa wa rasilimali fedha kwa ajili ya kuimarisha shughuli zetu. Sasa utatuzi wa changamoto hii mamlaka imefanya nini? Hizo mamlaka imefanya nini? Kwanza tumeweza kuomba fedha kutoka serikali kuu ikiwa ni ruzuku ya maendeleo kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya mamlaka, lakini pia tumeweza kuimarisha chanzo cha mapato kilichopo ili kuongeza mapato ya mamlaka na kuweza kuongeza wigo wa utoaji huduma, lakini pia kuendeleza kubuni vyanzo mbalimbali ya mapato. Ndugu mgeni rasmi, ununuzi wa magari 10 na pikipiki hizi 19 ambazo leo utazindua. Katika utatuzi wa changamoto hizo, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24 mamlaka ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kupitia chanzo cha mapato ya ndani kwa ajili ya mradi wa ununuzi wa magari 10 ambayo ni Toyota Land Cruiser Pickup Double Cabin manne, Toyota Pickup Double Cabin sita na pikipiki 19 kwa lengo la kuboresha utendaji kazi wa mamlaka katika ofisi yake ya makao makuu Arusha, ofisi za kanda na vituo vya ukaguzi. Nadhani mnakumbuka mwaka jana mamlaka iliweza kupata vifaa vya utendea kazi magari 8 na pikipiki 19 kutoka FAO, na vifaa vile tulipeleka kwenye kanda kwenda kuboresha shughuli zetu mbalimbali, lakini sasa kwa kutumia fedha zetu za ndani tumeweza na sisi kununua magari 10 pamoja na pikipiki 19. Magari 6 yameshawasili na magari 4 yanaingia mwezi ujao. Kwa kweli hivi vitu vitaenda kuongeza tija kubwa sana katika utendaji wa mamlaka. Taratibu za manunuzi zilifanyika kupitia JIPSA kama ilivyoelekezwa na sheria za manunuzi na kila kitu.